Barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi an'ama alayna ala millati al-islam
Tayyibu
wastafa Allahu Muhammadan imamul haramain alayhi salatu wassalam wa ala alihi wa ashabihi al-bararatil kiram.
sallallahu alayhi wassalam kiram.
Amma ba'd. Yeo ni akhiri tarawih. Akhiri tarawih huwa kuna na witri mbe. Ile ukisikia akhiri tarawih huwa kuna na witri mbe. Kwa hivyo tarawih imekwisha, sasa tutaangalia witri. Inshallah witri kesho.
Tayyibu
Kwa hakika watu wametuomba ule ataka aelezwe lile, ule ataka aelezwe lile, na kuelezwa mengi na siku kidogo.
ndio.
Lakini sasa tumetaadhar kulingana na mipango nilikuwa nimeipanga mimi, lakini kwa kuingiliwa hili na hili, inshallah Muhammad Omar ameeleza atakueleza kitunguu, kama ale Sheikh Ustadh Omar bwana mkuu atakuelezewa tewa, sababu kuna mgeni ataka kusikia. Basi inshallah kitunguu na tewa, na kesho siku ya kueleza nyuni, inshallah tutaeleza zote zitatu. Leo tutaeleza nyama mwituni pamoja na fijili, na fijili imeombwa sana kwamba tueleze fijili iko hali namna gani.
Tayyibu
Tutaeleza leo ghazal. Ghazali ni paa. Huyo paa una siri sana, na huyu ni ule kama alivyosema mwenye barazanji, wa kullu dabatin liquraishin
نطقت بفصيح العبارة،
la wa kullu dabatin liquraishin nataqat bifasih alibara.
بفصيح معلنة
Alsun al-Arabi.
Alsuni, taib, alsuni alarabia. Wale wanyama wote walizungumza Kiarabu, lakini huyu paa, huyu ndio mu'linatan bikamali albishara wanataqat bifasih alibara mu'linatan bikamali albishara. Huyu ndo alizungumza na Mtume kwa fasaha, na Waarabu wakaona ajabu. Na huyu una mati, na kitu chochote kikiwa na mati ni kizuri, chochote.
طيب
Sasa lakini ila kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na mati. Huyo tabia yake ni harun yabis, ni atyabul hayawanatil barriya. Huyo ndio mnyama mzuri mtamu katika hayawani wa bara. Wa adhkaha lahmaha, na nyama yake ina hikma ukiila, ina manufaa mengi, ina uwekevu mwingi. Warihan, na ina rih, yani ina tasema si upepo, bali ina na fikra fulani. Maanake lugha zingine hazifasirii kwa maana, kama kutila alkharasuna, wameuawa, haifasirii hivyo, umeelewa? So wamelaaniwa, kila kutila huwa ni kula. Basi na hii rihan hapa si upepo, yani ni hikma ya ile nyama ukiila hupata mambo mazuri. Nyama kama hini yanfau al-amradhi al-barida, nyama maradhi yote ya baridi baridi, hasa ukipata baridi kuu wewe, tabibu kukataza usile nyama ya ng'ombe ya nne, lakini nyama huyo kila ni dawa. Hata kama mtu zanda zake baridi yake zanda zake zimeshikana haziambuki, basi ukipata mafuta yake ukapaka na kuzifanya massage, zanda kama zile hurudi hali yake zikawa mzuri. Nyama ya ghazal yanfa'u al-urqan mujarrab, husaidia homa ya manjano. Wewe ukipata nyama ya paa na ikiwa una homa ya manjano, basi hakikisha homa kama ile itapotea.
طيب
Wa auja'i dhahri, na huondosha maradhi ya mgongo. Na haya maradhi ya mgongo yameingia sana.
Na maradhi ya mgongo ukionao ukiwa kwa siku kutwa au kwa siku moja au kwa siku mbili au kwa siku tatu hukupata haja, maradhi ya mgongo huzidi. Sasa uyapo kuipata nyama kama ile, basi maradhi kama ile hupotea. Na mgongo kuna maradhi mengi, si moya tu, lakini yaloshadidi sana ni kwamba ile pete imeingia riahi. Pete ile ya mgongo ikiingia riahi, yakiingia riahi kwenye ile duhu, hapo ndo madhara makubwa sana. Na pia ukiumika ni dawa, ile riahi hufuata ile damu. Nyama ya paa, ukimtaka paa mzuri, mpate paa siku za joto, huwa amenona, na mafuta yake ya hijulba husaidia kujenga nyumba. Ukimpata paa alonona, basi siku ile wewe utaweza kujenga nyumba, tena nyumba mu'tadila. Na nyama ya paa ikiwa umeipata kwa wingi na sehemu huna firiji, fanya qadid, yani fanya miskita. Miskita yake ni ina nguvu zaidi kuliko nyama yake. Na wale Waarabu kule kwa vile wako wengi, na zamani alikuwa hakuna mambo mafriji, wakifanya miskita, yani kipande kama kile cha ng'ondra huwa ni ghali sana kama kipande cha dhahabu. Maanake ile ukipata kwa tende, ukatolea kwa tende au ukatolea kwa sima ambayo kwamba haitaki mituzi mituzi, basi siku ile wewe hali yako itabadilika. Na nyama ya paa ni ajwadu luhumi said albarri, ni mzuri zaidi katika nyama wote walioko katika bara, na ina siha, yakhsifu albadan, hutia nguvu mwili. Na nyama ya paa, kuna paa walikuwa wakubwa kama mfano wa mbuzi, kuna na paa ambao kwamba ni wadogo wadogo ambao kwamba yani hutegemea na ile bara ambao kwamba walioko wale paa. Kwa hivyo ukiipata nyama kama ile, basi huyo ni nyama bora katika miongoni mwa nyama za barani. Tena sariul hadhmi, katika tumbo ukiila mara moja katika maida ya kufanya kazi, sio kama nyama nyingine ukizila ikahukuletea taabu. Kwa hivyo nyama ya paa ni nyama mzuri na ni nyama ambayo kwamba leo wewe waipata basi utasahau kula nyama nyinginezo kuliko nyama ya paa kulingana na nyama za barani. Ama ukipata kama nyama ya tope ni mzuri, lakini tabia yake hutia baridi ile. Ni mzuri na fadhila zake tuliwahi kueleza, nyama ya tiga, nyama ya kadhaa ya kadhaa, lakini nyama ya paa usikose. Lao mtu ameona huzanya nyama ya kondoo tolelezayana na hukahuzanya na nyama paa, ivate kondoo nua paa.
طيب.
Paa ni aula zaidi.
Tayibu, nataka kujua hupikwa vipi?
Inshallah kwa haya tumeeleza masa kupikwa nyama paa. Uzuri ni kuichoma. Uzuri ni kuichoma, wala usitie vitu zingi, zitu ziwili tu ni chumvi na pilipili manga.
Tayibu.
Basi ukitena ikiwa imenona, basi hiyo itakuwa ni ahla wa aladhu, ni tamu na ni ladha. Wayabana baitan mu'tadila, na itajenga nyumba ya mu'tadila.
Bwana, mimi na huzuni mbili yako wewe na Ramadhani kwenda, lakini nitakosa kwa maneno yako bwana.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Nitakosa bwana.
Sasa tutaeleza fijili.
Tayibu.
Fijili, hadithi imepokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna almalaikata tahdhuru almaida ma alaiha albaqli, malaika hudhuria ikiwa meza yako imewekwa fijili.
Tayib.
Na mahala pakihudhuria malaika si majini, malaika yaonesha mahala hapo sobo ni pazuri. Na Mtume hadithi nyingine sasa atuambia zinu mawaidukum bilbaqli, ipambeni na meza yenu kwa salad, yani hili hili hili, lakini na fijili iweko ndani. Fa innahu yatrudu shayatini, zile salad Zikiwekwa katika meza huondosha mashetani, huhudhuria malaika. Kwa hivyo wewe ukila huwa umekula na malaika, na ukila na malaika ni wale ambao kwamba la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun.
Malaikatu muqarrabun.
Malaikata almuqarrabun, manake ni jambo jema ambao kwamba utaiweka ile fijili au zile salad.
Tayyibi.
Al-Imamu An-Nakha'i huyo atuambia almaidatu bila baqlin kashekh bila aqli. Almaidatu bila baqlin kashekhi bila aqli, meza kama haina salad kama shekhe asiokuwa na akili.
Hayaka Allah ya ustadh.
Na miongoni mwa salad ni hiyo fijili iweko ndani. Muawiya alikuwa yeye katika kula kwake alikuwa hakosi kuweka salad. Sisi huona mambo ya kizungu, si ya kizungu, ni mambo ya Kiislamu. Kwa hivyo hasa hasa fijili yeye alikuwa haikosi. Tuangalie fijili inafanya kazi gani? Yazilu albalagham, huondosha balaghamu. Hizi balaghamu sisi tunazo sana, hasa alfajiri. Basi yeye pata fijili, kila balaghamu itaondosha. Fijili yajulul aini, hunawirisha mato. Na alhamdulillah kule Mombasa Ramadhani sisi huwa zitoka wapi? Huwa kuna nyingi mno, lakini watu zidharau. Kwa hivyo kila fijili hunawirisha mato. Fijili ya kwa maida, hutengeza, hutia nguvu maida, kichembe chamo hichi ukiwa utakula fijili. Fijili baada taami laini batni, fijili ukila baada ya chakula ikani uradi wako, basi ile tumbo hulainika. Maanake tumbo lina madhara yote. Mtume amesema ni beitudai. Hili tumbo ndio nyumba ya maradhi. Hata wewe ukiona maradhi yote yako, tuseme mgongo, ya maguu, nini, asili yake imetokamana na tumbo. Kwa hivyo kitakulainisha tumbo ni wajibu wewe upate fijili. Fijili mathalan umeumwa na mge, mge kitumbo amekuuma, na tabia yake yule huwasha sana, maanake yule upiga mbee na nyuma. Kwa hivyo ukiumwa tu wewe tafuna fijili kiasi chake, ule ushingo huondoka, au tafuna mayani yake. Fijili ni shifa minatukhami, ikiwa umezimbiwa sana huwezi kuinuka. Watu kusema tupeni pani, lakini mara nyingine pani mbali, unafahamu mahala yako na biriani na pengine yule bwana hakualikwa na ni mwanzo, basi huipiga mara tatu. Sasa kuinuka hawezi. Sasa yule atakatukuliwa pekwe pwani, akitoswa zitavurumbuka. Lakini kwa bahati mzuri kia kuna fijili ukimpa pale pale atatauka, itakuwa dawa kwake. Na yatrudi riyahi alghalidha, huondosha riyahi mzito. Ikiwa una tabia riyahi katika mwili, wewe kula fijili na kiazi chake. Wa huwa yaqwa alkibidi, na pia hutia nguvu ini. Kama ini lako lina problem, pata fijili. Wa mauhu, na mai yake, ukatukua ile majani ukatukua na kile kiazi ukafanya juisi, basi yashfi alkala, ni pozo ya maradhi ya figo. Figo kuna maradhi hutoa kwa Kiarabu ankuliwa qadratul qadiriya, yani uric acid. Uric acid ni sumu hutoka kwenye figo ikafanya magoti ya fure, au ikafanya hili itolagu lifure, au likafanya misuli yako ifure. Ile sumu hutoka kwenye figo ikaya. Sasa wewe ukipata juisi hiyo kwa kila siku na hunuka ile desturi yake, lakini wewe kunwa tu itaondosha ile acid na pale mahala palipoathirika patapona.
Tayyibu.
Bado wayazilu albahaq waraquhu, yale mayani yake ya fijili ukayasaga kama mtu na mba apake huondoka. Ile fijili yenyewe mayani yake yasage Kama mfano haina kisapaka, ule mba huondoka, ikiwa ni mba mweupe au mba mweusi. Wayuhsinu alalwan, na hutengeza uso kitakithirisha kula fijili. Wayambutu shari almutanathiri, na humeza zile nyee, wanawake na tabia nyee wakitana hutoka, au wale mabarobaro mashegishegi wale maekta maekta wakitana pia hutoka, bale pia bale fijili zitawasaidia kwa sababu zile nyee zitakuwa zikimea hazitoki tena. Sasa ukitukua mai ya fijili ukatanganya na asali, mai ya fijili ukitanganya na asali ukapaka katika shikio ikiwa hukuuma au shikio husikii uzuri, ni dawa ndani yake. Na fijili yote yote, fijili ukitumia kiazi, ukitumia mayani ya hijulba, huweza ukajenga nyumba. Fijili mayani yake au kiazi chake. Sasa tumeangalia Al-Imamu Al-Hakim Muhammad bin Zakaria Al-Fakhru Razi. Huyu ni mwanachuoni mkubwa. Huyu atuambia tukua mbegu za fijili, tukua mbegu za fijili na mafuta mawiti, mbegu ziponde paka na kiziponda huwa kama kamasi kamasi, ziponde utukue na mafuta mawiti zipike pamoja, kisa hubakia humaliza yale mafuta yake paka katika ule mwiko paka. Maneno haya si yangu, ni Al-Imamu Muhammad Fakhru Razi, si yangu mimi wala mwiko si wangu.
Ndio. Unaona kwa mwenyewe iko.
Kwa hivyo ikiwa una udhaifu, ukiwa una udhaifu kwa hali, maanake sisi ni sisi, wengine upigwa teke kama punda, mfahamu, mwiko simami tena, mfahamu, wengine hufinywa, wengine mpaka watie kufuli zimetoka Nairobi huko, mfahamu, wengine kwa sababu ya maradhi. Basi Imamu Razi akwambia tukua zile mbegu zake utanganye na mafuta mawete, upike, ujalie masala kama hayo, inshallah itakusaidia wakati wote utakapokutumia shughuli zako. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam.
Niko swala.
Ah, takikuvunja sitakujenga.
Sasa jengaje?
Vunja ufanye nini?
Ziko zitu za kuvunda, sio kwamba hakuna, ziko. Wewe kama kafuri, wewe humuoni maiti hutiwa kafuri, yevundie vundie, imevundika basi huzidi kumvunda. Kafuri huvunda nyumba, na gururu hugururisha, huvunda nyumba.
Mkadi pia sikia wavunda nyumba.
Mkadi una siri kubwa. Ule mkadi huwa ukinusa ukavuta ile kisa ile nyumba mahala yake kuna kama kitoto, ukaweza ukatukua harufu ya kile kitoto na ile nini, basi nyumba zitajengeka sawa sawa. Ile nyumba huwa ina kitoto. Sasa nuka mkadi wako unuke na kile kitoto cha nyumba, basi utafahamu nyumba itajengeka inshallah. Kirori hujenga nyumba.
Yenyewe kuna nikivunge.
Naam.
Yeo mawa hiyo.
Haya, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie na alladhina yastami'una alqawla.
Amin.